Wangu unavyosema nisubirie. Hivi sasa hivi si ni miezi 2 mpaka sasa hivi. Hata kama ndo binadamu, hapana. Wewe unaweza. Hata kama unaweza, mimi siwezi. Nahitaji haki yangu bana.
Unajua nimechoka kwa. Serious, nimechoka.
Kwani siku hizi unabeba mizigo asubuhi kucha hadi jioni?
Hapana.
Sasa unachoka na nini? Ya kwamba unanibeba au?
Yaani naelewa. Naelewa nini unachokihitaji lakini nimechoka.
Hata kama
Mimi si ni wako tu nipo lakini.
Kila ukija umechoka. Kila ukija umechoka. Miezi 2 sasa hivi.
Sio hivyo basi, nielewe.
Sasa kuna kuelewa nini? Hebu imagination ingekuwa ni wewe. How do you feel?
I know you feel bad. But you need to trust me kwamba siko sawa.
Yani I trust you but yani hata kidogo tu.
Basi sikia. Asubuhi tafanya kabla kuku hajaja.
Naijua hiyo. Usije ukaja ukaona nimecheka eti ya kwamba ndio hivyo. Mimi sitaki, nataka sasa hivi.
Mimi si ndo nakwambia sasa asubuhi, yani kabla kuku hajaja tafanya. Sawa?
Na kinya.
Tafanya pia.
Nataka.
Auto enjoy sasa. Alafu sasa kisha mdogo wangu anakuja. Kwa naweza tukamwachia hii nyumba tukaenda honeymoon. Sawa?
Yeah. But you have a fake promise. I know that you will.
No, I promise.
Unani enjoy tu.
For real.
Honeymoon.
Right?
Sawa. Kwa kesho asubuhi kwa.
Serious, tutaenjoy. Basi tulale mke wangu.
Walala.
Sasa mbona kama bado una hasira na mimi sasa?
Lala. Wewe umechoka. Lala.
Sio hivyo bana, si tunataka nilale na wewe.
Kitanda si kikubwa hiki. Wewe lala, mimi nitalala.
Mke wangu, kumbe umeamka. Nikajua bado umelala. Sikia sasa. Kuna wateja hapa wamenipigia simu sasa hivi, ndio maana unaona nawahi sana. Wateja wanataka simu wawili. Kwa hiyo tutaonana baadaye basi mke wangu. Ila hapo hivi kwenye drawer hapo nimekuwekea 5,000. Kwa hiyo tutaonana baadaye mke wangu. Bye. Bye mke wangu.
Yaani mara kumi ungekuwa mbaya, halafu ungekuwa naye. Lakini tatizo lako mbaya, halafu hauna hela. Yaani mara kumi ungekuwa kijuso, halafu ungekuwa na hela. Ila tatizo lako kijuso, halafu hauna hela.
Mbona unapata tabu kujichubua? Takuuna we unafosi kujibinua. Bebi wangu hajadata na chura kaujajua. Kadata na mambo matamu nayompea, nikwambie wewe. Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga. Ah, kwa uzuri hujanzidi mimi. Karibu. Nani wewe? Asubuhi asubuhi kwa hapo.
Habari?
Salama, karibu.
Asante. Sijui nimekosea chumba.
Ulikuwa unamtafuta nani kwani?
Nilikuwa namtafuta kakaangu. Kamiko.
Ah, Shem we. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante. Bro, muda umeenda sasa hivi. Siku umeingia. Kwa hiyo inabidi unipe fedha. Nende nikalale guest. Siwezi lala hapa.
Kweli mdogo wangu, muda umeenda sana. Ila kiukweli kwa sasa hivi mazingira yangu hayapo sawa, sina fedha. Yaani mimi ninachoona mdogo wangu, mimi nitalala na shemeji yako, tunageukia huku, wewe unageukia huku. Alafu kesho utajua ndugu yangu.
Kwani bro, hamna guest hata za 5,000?
Inatakiwa unielewe kwanza mdogo wangu, sina pesa. Yaani sina hela.
Mimi siwezi lala hapa.
Sasa kama unataka kulala hapa utaenda kulala wapi? Na mimi ndo ndugu yako. Sikia, wewe lala hata hapa. Hamna tatizo.
Yaani guest za 5,000 hamna kweli?
Unatakiwa kwanza kunielewa ninachokwambia. Sio kwamba hamna guest za 5,000 5,000. Ila mimi ndugu yako sina hela dogo, nielewe. Unaelewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa wewe lala hapa hapa, kesho tutajua. Mbona kwa mbabaifu ndugu yangu? Naongea kitu kinaeleweka, unataka tena tuongee tuelewane. Yaani tunaelekezana ni?
Yaani kweli nilale hapa hapa na shemu yupo? Eti shemeji. Ni haki kweli? Kudhalilishana huko.
Hayo mambo niachie mimi.
Wewe huko ni kudhalilishana kweli. Yaani
Nielewe basi, hayo mambo niachie mimi. Lala hapa, kesho tutajua.
napenda wewe. Shida.
Shem. Shem. Shem.
Naam.
Sogea basi huku, mbona umekaa mbali?
Hapa hapa kunatosha.
Panatosha kibana, sogea huku.
Hapa hapa hamna shida tu.
Unaogopa nini? Tupo wawili huku ndani. Unaogopa nini?
Wewe ni mke wa kakaangu, kwa hiyo siwezi sogeleana na wewe.
Unajifanya mtoto wakati mtu mzima. Njoo bana, please, njoo basi.
Hapana, nitamvunjia bla zangu heshima.
Njoo bana, mbona kakako mwenyewe hata hayupo? Unaogopa nini?
Mimi namheshimu sababu ni ndugu yangu wa damu, tumbo moja. Kwa hiyo siwezi fanyia hivyo.
Njoo bana, please, njoo basi.
Hapana shemu. Hapana, hapana shemu. Shemu hapana shemu. Shemu hapana. Shemu hapana shemu. Shemeji acha. Shemu. Shemeji hapana. Shemu acha. Shemu hapana. Hapana shemu bwana.
Nenda sasa kamsikilize. Nenda. Mimi siwezi toka.
Kumbe ni wewe. Mimi usiku usiku kwa watu sasa hivi.
Dada samahani, mi sija kishari, nilikuwa namtafuta kakaangu anaitwa Kamiko. Sasa sijui ni hapo, maana nimeelekezwa nyumba, sijui ndio hii.
Ni huku.
Kwa hiyo nije ndani au?
Subiri kwanza nivae nguo afu takuta pale ukumbini tuongee.
Okay.
Kaka, samahani.
Nini?
Samahani kakaangu, mimi ni msafiri tu, nimetokea huko mbali. Kuna mtu alikuwa amenitafuta akaniambia kwamba kuna kazi. Sasa simu yangu nimezima chaji, so kwa naomba unisaidie simu yako kama utajali. Kijali, lakini samahani.
Ni kweli dadangu, simu ninayo, ila isipokuwa sina salio.
Laini yangu mimi ina salio, kwa nilikuwa naomba tu unisaidie simu yako kama simu yako.
Sawa. Yep. Ni sababu kutolea password.
Hani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Hapatikani? Dadangu, hapo sina njia nyingine ya kukusaidia. Kwa sasa acha tu niende na safari zangu.
Useme hivyo kakaangu, yaani hapa sielewi, ni mgeni, sina mahali pa kulala, so ukisema hivyo inakuwaje?
Kwa ulikuwa unataka nikuazime na chumba sasa tena cha kulala.
Niko tu naomba unihifadhi kwa leo tu.
Sasa Nikwambie kitu. Chonde chonde. Ni pale ninaishi na mwanamke wangu.
Sawa.
Ila isipokuwa kuna chumba na sebule. Kwa hiyo utalala sebuleni. Kukikucha tu nisikuone.
Nimekuelewa kakaangu.
Tuondoke. Alafu tangu tumetoka kule sijakuuliza hata jina lako. Sija kama nimekaribisha jini hapa ndani.
Mimi naitwa Nancy.
Hapa naishi na mke wangu. Sasa sijui katoka, sijui ni vipi. Akikukuta mwelekeze jinsi ilivyokuwa, kwa sababu naenda uani hapo.
Haina shida.
Dakika mbili. Umeingia mpaka chumbani kwangu kufanya nini? Nishakwambia hapa nilipo naishi na mke wangu. Sasa akitukuta hapo nafikiri mimi natengeneza mazingira gani?
Wewe nisikilize, njoo mara moja tu. You're so romantic. Sasa Kidi, mimi naenda zangu siku nyingine basi. Wewe ndio ukae kimya jamani. Nijibu.
Wewe wewe sina kuita wewe. Ina maana unioni au? Hebu nisubiri hapo. Umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka hapo hivi, nilikuwa nimeenda kulipa hela ya ada.
Kulipa nini?
Jua kali, nilikuwa nimeenda hapo hivi kuangalia maduka kama ameshafunguliwa.
Yaani wewe unajua kabisa asubuhi nimetoka nyumbani naenda kazini. Nimekuacha pale na wageni kibao pale nyumbani. Lakini wewe kutwa kiguna njia, huku mara huku mara huku, mbona sikuelewi?
Kwani mume wangu usichokielewa hapo wewe ni nini? Nimekwambia nimetoka dukani, bado unaendelea kuniuliza. Unataka nikujibuje sasa? Elewa bana, nimetoka dukani. Yaani unanipiga mimi? Kamiko umenipiga. Subiri.
Nisikilize sasa nikwambie kitu wewe mwanamke. Yaani usije tena ukanyanyulia sauti yako kama hivyo mimi. Wewe unachukuliaje na ugomvi huo bado hujaisha, mimi nakufuata huko kwa nyumbani. Wanakuja familia. Wewe unanichukuliaje wewe? Yaani wewe
Kamiko, sijakuzoea hivyo mwanangu. Vipi tena makelele?
ukaniletea zesheni afu sielewi cha wangu.
Mwanangu, wanawake wafukiwe hivyo ndugu yangu, makofi sijui mangumi ya nini? Unaongea naye simple tu anaelewa.
Nimekuelewa familia, unaelekea wapi damu yangu?
Hapo juu chama tu chafu, si unajua?
Acha makubwa hapo.
Eh.
Mwanangu cha.
Hey guys, tap tap screen. Leo tuko live mpaka saa 8 usiku. Naombeni mnitumie gift. Please. Leo tuko live mpaka saa 8. Naombeni gift. Hey.
Wewe, mzima kwanza hiyo live yako. Watu tumelala sasa hivi afu unatupigia makelele tap tap ya screen, tap tap ya screen. Afu Isa, wewe Isa, punguza kuchati unazingua unajua damu yangu.
No.
Laleni bana. Afu nisaidie hiyo simu ndogo hapo.
Shika.
Simu inaita muda wote mnashinda hata kuniambia. Tap ya screen. Guys. Niambie Lazizi. Nyonga mkalia ini wangu. Nilikuwa nimeegesha kidogo na shangaa napitiwa. Toto cha 2000 namenya vipi? Fanya hata urudi bwana, nimekumisi mbaya. Kosa leo limeisha. Haya baby tuchati. Se.
Umetuambia sisi tusichati hapo una chat.
Wewe koma wewe. Koma. Penzi usibishana mimi umesikia?
Ah, maisha gani sasa hayo?
Wewe umekuwa tunaenda kununua viembe wote dukani.
Sasa tutalala hivi. Sasa ndo nini?
Wewe fanya wewe, lala nimekwambia, unielewi? Mshenzi wewe.
Hivi unanichukuliaje mimi? Hmm? Unaona mimi ni mtoto? Hujui ulichokifanya mchana eh? Ni hivi tu babangu. Naomba nauli nirudi kwetu.
Maana ikisema labda talaka hatujafunga ndoa. Hatuna kitu chochote ambacho kinahusiana na ndoa. Naomba nauli niondoke.
Sawa, nimekupa hiyo nauli. Kuna magari gani saizi saa 7 hii ambayo yanatoka hapa kwenda kwenu? Eh? Alafu kama ni swala kwenu tulishaongea. Kwa nini mara kwanza mimi na wewe kukorofishana? Nisikilize. Yule ni msichana tu ambaye alikuwa ni msafiri. Hivyo alikuja pale akanywa maji na kuondoka. Hamna chochote mimi na wewe tulichokifanya. Naomba niamini mke wangu.
Aya, sawa mume wangu, nimekuelewa. Nimekuamini, ila usirudie tena kuingiza mwanamke wa aina yoyote.
Mke wangu wewe, twende basi ndani. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu kama kiberiti. Eh? Sio tena kiberiti. Kiberiti cha kasuku.
We Kamiko, njoo.
Mhm. Wewe dada, kwanza samahani. Umejua vipi jina langu?
Hiyo sio kazi yako. Nahitaji nikae ndani yako.
Kae ndani yangu? Unanichekesha. Ukae ndani yangu vipi? Yani mbona unanichanganya?
Ukiwa tayari pa kunipata unapajua.
Kuna watu wanavurugwa au ndo maisha magumu? Mbona nashindwa kuni mbona unanichanganya? Maisha magumu au ni vipi? Ananivuruga, nataka nikae ndani yangu.
Esther, kama nilivyokuambia, mimi ndo naishi hapa. Naishi na kakaangu na dada zangu na wajomba. Asa, ngoja niende ndani nikacheki mazingira basi.
Haya sawa, ila usichelewe, nisije nikaitiwa mwizi bure.
Umeniitia nini na umechelewa kufika kiasi hiki?
Kuna jambo nataka tuongee, na kama litakuwa jambo la serious, basi nahisi itakuwa ni vizuri sana.
Jambo gani tena hilo serious?
Na unajua toka nilivyolala na wewe, yaani nimejikuta muda wote na kufikiria wewe tu. Hata mke wangu namuona kama takataka sasa.
We kaka, mi mke wa mtu.
Basi sawa, samahani kwa kucheleweshea muda wako. Basi mimi ngoja niende kama hutaki. Haina haja tena. Nashukuru. Vipi? Mbona hivyo?
Hamna. Pale kuna choo.
Yes. Pale 300. Haja ndogo haja kubwa 500.
Okay, so naomba niende.
Oh, nikupe pesa au unayo?
Hapana, ninayo.
Oh. Basi naweza nikakusubiri au?
Hapana.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Nimeshacheki mazingira, twende ndani.
Haya, sawa.
Ah, Batazari. Mzee Ugigi. Chichikuni.
Sijali, vitu vidogo hivyo.
Ah, mama, niuwe tu leo.
Hamna bwana, hata usijali.
Ah, eti. Wewe jamani, leo na leo mpaka kusema.
Vipi, ulikuwa unafanya usafi?
Hamna, nilikuwa tu nimekaa.
Ah. Isa na hawa hapo ndani?
Hawa nimemwagiza sokoni, ila Isa yupo ndani.
Yupo ndani? Nataka nimwangalie kwanza. Nakuja.
Ila mume wangu ushatoka kuangalia mpira?
Wewe mimi na hizo pigo mimi nafagilia lini rafiki yangu? Mimi naangaliaga mipira. Eh?
Asa mbona hata ushtuki?
We nenda kamfungulie.
Kajifiche, ni kakaangu.
Wewe usijali, nenda kamfungulie.
Haya sawa.
Kazi ndo imeanza hiyo.
Habari.
Umeshapata maamuzi sahihi?
Dada, mbona nitishe?
Umeshapata maamuzi sahihi?
Sikia rafiki yangu. Wewe mwenyewe bana una mwili wako. Usinichanganye, mimi nitakuja nikupige unajua. Mimi mwenyewe na stress zangu unajua.
Tena jana umetuletea Umetuingizia ndani wizo kama wizo. Kuna kijana nikiona hapa kiliingia. Ndo wizo my wifi. Eh?
Dada yao, kufuatiliana sitaki.
Kwa macho yangu siku hizi hayaoni oh.
Sitaki. Sitaki kufuatiliana.
Yule aliingia ndani alikuwa nani?
Fuata maisha yako.
Sasa jichanganye. Malupo na Mwajuma kisha na Fatuma. Upate uchiai.
Mnalala tu huko ndani.
Wewe kibani una shida gani kwani?
Eneo kibanio wewe soko.
Eti soko. Ningekuwa soko si ningekuwa mitaani.
Sikia kwanza nikwambie, mimi sija kugombana na nyinyi hapa. Sawa. Ni zamu yenu kule chooni. Mnatakiwa mkafanye usafi.
Umemaliza?
Ndio kwanza naanza.
Oh, kumbe. Basi inawezekana kama unaona vipi nenda kadiki hata wewe.
Siwezi nikadai kwa sababu ni zamu yenu.
Sasa
Mmejazana huko ndani kama kiberiti, hamfanyi usafi chooni. Mnataka shari au? Maana kama shari hapa zipo.
washa.
Dada, nimejaa kama pishi la wali.
Kumbe unajijua basi lianzishe.
Ehe. Kwa naombeni mtoke huko ndani mmoja akafanye usafi.
Unaweza kuja ukamuita tu kama unaona mtu ambaye anaweza kuja kufanya huko ndani.
Nikirudi chooni pawe pasafi, nishamaliza.
Mpeleka huko.
Vipi mdogo wangu?
Sio shida.
Maisha unayonaje?
Maisha ndio hivyo tunapambana.
Ulivyotoka kazee huko na huku, unaonaje? Yani maisha unayaonaje onaje?
Da bwana. Yaani fiche tu kamkuu. Ndio hivyo unachopata, ndio hivyo tunabidi turiziki nacho. Sababu da ukikosi ndio hivyo. Sababu da maisha yenyewe ndo haya.
Hivi mdogo wangu, unaamini nini katika uchawi?
Yaani mimi kama mkubwa mimi uchawi mimi siamini. Unajua kwa nini kama mkubwa? Yaani hata ukienda, yaani hata polisi wenyewe uchawi hawaamini. Hata ukienda mahakamani uchawi hawaamini kabisa.
Sahihi bwana, lakini bado unakuwa mdogo wangu, inabidi ujifunze mengi sana, naamini eh?
Ni kweli.
Kwa sababu kuna kauli moja hivi walishatumiaga watu, ilikuwa ina, yani ni nyimbo fulani lakini ina tungo tata hivi, yani sitofahamu fulani mdogo wangu.
Lakini afu kaka, kuna kitu kingine nataka kukuuliza.
Ndio.
Hivi kwa mfano naonaga mchizi yani anaokota makopo, anaongea mwenyewe, swali limetoboka, mwenzako hawazi. Hivyo kitumbo wazi, mwenzako hawazi. Hivi yule zinakuwaga akili zake au zinakuwaga ndio hivyo karobo? Sababu ndio hivyo kama mkubwa nini, ndio maana nimekuuliza. Au ndio hivyo bangi nyingi, sababu vijana sasa hivi yani wanapenda sana ngumu. Nataka uchague mambo mawili, kufa au kupona.
Kwani sasa una shida gani?
Kati yangu mimi na kaka yangu unampenda yupi? Ukimpenda kaka yangu natoa roho yangu.
Umenikosea.
Nisamehe basi please, nakuomba.
Kwa hiyo wewe ndio umegoma kunipa hesabu yangu. Una wiki hujaleta hesabu. Hii inaendea wiki ya pili. Unanichukuliaje labda? Sasa nimekuja hapa sitaki maelezo. Naomba shuka, nipe funguo yangu, nimekuja na dereva huyu hapa.
Soba.
Sitaki maelezo. Shuka, nipe funguo yangu, nimekuja na dereva huyu hapa. Nipe funguo yangu. Lete. Ah, shuka. Shuka nimesema. Twende.
Hayo uliyoyaona yatakutokea kweli.
Kamwe, kamwe, kamwe nishakwambia. Huwezi kukaa ndani yako. Wewe una mwili wako. Tafuta watu wengine. Mbona ning'ang'ania mimi? Kwani mimi na yaani mimi kwani na nini chako rafiki yangu? Mbona ning'ang'ania sana jamani we dada? Eh? Niache basi na maisha yangu. Mimi mwenyewe maisha yangu siyaelewi, lakini unanilazimisha tukae ndani yangu vipi? Hawa. Vipi?
Poa.
Pumbavu, salimia wewe mshezi nini?
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Haya, mmepika nini hapa?
Unajua tumepika kaka wali maharage. Afu maharage yenyewe sasa. Imejaza nazi nyingi. Matamu hayo.
Micho chakula bana siri bana. Maharage na kati nimewapikia shilingi 10,000 hapo mbalance mpike nyama.
Sasa kaka, 10,000 yenyewe inatosha? Ni hamna ndani mchele, hamna mkaa, hamna mafuta. Hiyo 10,000 unavyoona inatosha? Hiyo nyama tunanunua na nini?
Ah, na wewe ushi yako uko wapi na?
Sijui alipoenda.
Yaani kila siku kiguna njia, kiguna njia. Chosha hii familia ise.
Kaka. Kaka.
Naam.
Hela ya umeme.
Mara hii umeme ushaisha humu ndani?
Mbona ushaanza kuchangisha?
Se.
Kwa hiyo iko wapi?
Acha nilifanyie kazi hilo swala basi.
Haya, sawa.
Wewe nawe. Wewe na.
Bali tu maisha yako yatabadilika.
Hapana. Yaani kwenye maisha ya uhalisia siwezi kukubali kabisa.
Sawa, ngoja tuone. Lakini ukiwa tayari pa kunipata unapajua.
Bana, siwezi kukubali. Kwani wewe una mwili wako? Vipi bwana?
Kaka vipi? Mbona unaongea mwenyewe?
Hapana. Kila kitu kipo sawa mdogo wangu.
Ah, hapana kaka. Kwa sababu nimekuta unaongea mwenyewe.
Hamna, kila kitu kipo sawa. Si unaona napiga mswaki hapa ndugu wangu. Sijali bwana mdogo. Kila kitu kipo sawa.
Toka uhamie hapa bana, hatujawahi kupiga stori kabisa.
Ni kweli kutokana na mishemishe zangu na nini, kwa hiyo nakuwa busy, yani nikiwa nyumbani labda tu weekend hivyo.
Hivi unaamini nini katika vitu vinavyoonekana na visivyoonekana?
Mimi naamini kuna majini, kuna malaika pia. Hivyo ni vitu ambavyo havionekani na tunaishi navyo. Lakini pia naamini katika uchawi, kwa sababu kuna tukio moja lishawahi kutokea wakati nipo Sumbawanga. Niliweka pesa zangu kwenye kibubu. Nilikuwa kila nikipata mshahara wangu naweka pesa kwenye kibubu, kila nikipata mshahara wangu naweka pesa kwenye kibubu. Lakini mwisho wa siku, huwezi amini, niliambulia shilingi 100 tu.
Yaani kibubu umeweka miaka miaka, sijui miezi miezi, afu unakuja unaambulia shilingi 100?
Nikasema kweli uchawi upo. Kuna kitu chochote kimekutokea?
Hapana, hamna baya lolote lilonitokea, ila nitakutafuta kwa wakati mwingine tuongee.
Sawa,
Mimi niko ndani hapa.
hamna shida.
Huyu dada ana maana gani kusema kwamba aingie ndani mwangu? Yaani aingie kwenye mwili wangu kweli? Aingie akilini, lakini acha nifikirie kwanza.
Hivi baby, hapa unaishi na nani?
Humu ndani naishi peke yangu. Kwani shida nini?
Yaani nyumba yote hii.
Ah, hichi chumba nilipanga naishi mwenyewe.
Sasa mbona pale kuna nguo?
Ile nguo ya dada yangu. Kuna siku dada yangu alikuja, nikamwacha yeye alale humu ndani, mimi nikaenda kulala kwa Marcelo. Kwa ametoka safari.
Yaani hapo itabidi tutambulishane kwa sababu sio kwa dada yako ndani mimi si.
Alisahau kwa sababu alikuwa anabadilisha nguo. Kwa sasa tunafanyaje? Unajua muda wenyewe umeenda.
Baby, kwani lazima jamani tufanye? Mbona mimi nimechoka.
Karibu.
Unauliza nani na kati ni kwako?
Huyu
Nenda basi.
Mbona nisimamisha hapa? Au kuna wifi nini?
Sister, umetoka wapi? Mbona umependeza hivyo?
Sio jana mdogo wangu, nimefika zangu hapo kitchen dawa. Huko kuna shughuli. Yaani penye nimekunywa bia ya hatari, ila sijaelewa mdogo wangu kivile sijatinga sana. Nipo kama dadako unavyoniona yani. Tena basi ndani mdogo wangu, wewe umenisimamisha nje vipi?
Yaani dada, ungejua kuna bonge la panya.
Ehe.
Yaani umeona mimi hivi?
Panya tena.
Nahangaika kuliua huku ndani.
Panya kaingiaje huko ndani?
Panya. Mimi sijui, nilikuwa nafanya usafi.
Ehe.
Sasa nikakuta shimo la panya kubwa, bonge la panya dada. Yaani niache.
Mama, mimi siingii tena ndani jamani.
Yaani hapa ndo nahangaika kuliua.
Mimi sasa kuingia ndani. Sasa mdogo wangu unajua nini? Leo huko ndani inabidi ufanye usafi, upike, zamu yako la kupika. Mimi naondoka zangu misele, nikirudi baadaye nikute ushapika mdogo wangu, sawa?
Sawa dada.
Kwa mimi naondoka basi baadaye.
Ah, baadaye.
Umtoe huyo panya sasa, lako usimtoe sasa. Mimi nikirudi tena ndani sitaki hizo kelele za panya.
Ndio hapa nahangaika ni dada yangu bwana.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Na.
Sijafanikiwa kulala na yule kijana.
Sawa. Nakupa kazi nyingine. Fanya utakavyofanya, urudi tena kwenye ile nyumba umalizie kazi yangu.
Sawa mkuu.
Poa.
Mzima.
Mzima tu sijui wewe.
Mzima.
Bibi sasa simu kama mnagombana nini?
Wewe naye mimi sijui yule anajifanyia niye ndo yeye, yani anajua yeye ndo anamiliki ile nyumba yani. Eti ananiambia mimi habari za kudeki chooni. Asema habari za kudeki chooni inaingilianaje kwa mfano? Kesho wewe unahisi siku hizi umepoa? Mbona umepoa hivyo kama sio wewe yani? Nilikuwa naelekea zangu hivi. Kwa unarudi nyumbani?
Sasa sijui leo yuko wapi? Sijui leo kaenda wapi? Yuko wapi? Haunitishi bana.
Nimekuona muda mrefu.
Muda wote nahangaika, naangalia huku naangalia huku. Kujua yani upo wapi, kumbe upo nyuma kwangu.
Aha, niambie kilichokuleta.
Uliniambia kwamba nikikuhitaji kukuona nitakukuta maeneo haya.
Vipi? Kilichokuleta umekubali au bado?
Nimekubali uwe ndani yangu.
Sawa.
Mpenzi, mimi nimefukuzwa nyumbani, yaani hata sijui nifanyeje, yaani hata sielewi mpaka dakika hii naenda wapi, nafanya nini.
Umefukuzwa nyumbani?
Ndiyo.
Mbona unipa majaribu? Mbona unipa majaribu?
Sio majaribu gani? Na mimi nimekufuata wewe ndo mpenzi wangu.
Umekufukuza kwa sababu gani?
Mimi hata sielewi sababu ya iliyonifanya nini mpaka wanifukuze kule, yaani mpaka sasa hivi sijaelewa. Alafu baby, si uliniambia hapo kwenu unaishi mwenyewe?
Ndiyo naishi mwenyewe.
Sisi tukakae wote tu.
Nipe muda kwanza nifikirie, niende nikamwambie mama.
Sawa, isichukue muda, si unajua mimi sina pa kwenda.
Bosi. Safi, karibu.
Asante.
Kwema?
Kwema.
Karibu bwana bosi.
Asante.
Ndio.
Nilikuwa nimekuja kwa amani kabisa, unajua kutembelea kidogo.
Mmenishtua, najua nyewe matajiri mkijaga bana maeneo haya.
Eh,
Lazima tuwe tuna wasiwasi yani
hamna shida bana, kuwa na amani.
kama tunatafutwa na mapolisi hivi.
Nilikuwa naomba nije nikae hapa kwako hata siku tatu hizi. Maana nimesikia unaishi na watu pia mnaishi vizuri.
Unanishangaza tajiri, uje ukae tena kwangu vipi tena? Huko nyumbani kwema?
Kwema kabisa, si unajua pale ninapokaa niko bored, nipo mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu company kidogo.
Tajiri. Sawa bana, swala lako nimelipokea.
Mhm.
Nitakupa majibu basi, ngoja kwanza nifikirie. Si unajua tena nakaa na familia hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ngoja nijifikirie, nitakujibu tu tajiri.
Ah, basi sawa, hamna shida. Utanijulisha.
Karibu.
Asante.
Nipo nafanya fanya usafi hapa.
Ah, wewe endelea.
Karibu bwana, hata upate juisi tajiri.
Ah, hamna, asante.
Si unajua bosi, ukija kama hapo naacha baraka bwana.
Ni kweli, ila siku nyingine.
Haya, mimi nipo ndani.
Ah, asante.
Haya, karibu.
Nini shida? Mbona unalia sasa hivi mchana kote?
Na shida kakaangu,
Yaani uko unavyoongea sauti yako ya huruma, natamani ningekusaidia, sema ndo hivyo, haiwezekani yani.
naomba unisaidie kakaangu,
Samahani sana dada, haiwezekani kukusaidia, ndo hivyo yani.
naomba unisaidie.
Samahani sana, siwezi kukusaidia.
Mambo mzima eh?
Poa, ndio mzima,
Mbona unalia dadangu, shida nini?
sina pa kukaa, sina pa kulala, nipo tu,
Jamani, mtoto kama wewe mzuri hivyo eh? Unakosaje pa kukaa, yani unakosaje pa kuishi eh?
ndo hivyo, sina pa kukaa,
Kwa hiyo unachohitaji yani haswa ni nini tajiri?
kukaa tu mimi nipate hifadhi basi.
Oh, basi usijali dadangu. Ah, usilie. Ah, kaza moyo. Umeona sasa? Yaani ukicheka ndo unakuwa mzuri. Yaani unakuwa beautiful. Sasa sikia, mimi nakusaidia, usilie bana. Afu sio binadamu unajua. Huwezi jua kesho mimi utanisaidia nini. Tuondoke mtaani.
Sawa.
Kipo tabu. Nyosha njia. Geto.
Huyu jamaa huyu kwa kuopoa opoa tu ajabu. Hapo kashakaleta katoto cha 2000. Atamenya vipi? Je, niangalie kama timu za leo zitapita kweli kwenye mchuano.
Kama sasa.
Yaani mimi jana mpaka nakuandikia meseji kwamba ninadaiwa kodi na mke wangu tayari kashanikimbia. Yaani hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi niko mwenyewe. Umeelewa sijui?
Sasa kumbe shida ni pesa au kuna shida nyingine?
Hiyo tu
Hela ndio imeisha. Bei gani?
kama 150,000 hivi. Unajua kuna biashara moja nimeplani. Nachukua yale madawa ya kulevya na meza. Nikishameza nikifika tu kule Marekani na supply kwa wanangu. Unajua eh? Kwa hiyo hiyo 150,000 maanake 50,000 nauli kutoka hapa mpaka Dar yani kwa SGR. Alafu baada ya hapo hizo hapo katikati hapo kuna namna gani ili nifike Ulaya kwa sababu kuna njia za shortcut.
Basi tuanze na hiyo ya kodi kwanza, mpenzi wangu. Au mambo mengine tutaendelea nayo baadaye, sawa?
Sasa unavyonipa hiyo 50,000 inatosha nini? Sasa siku mbili tu naanza tena kudaiwa. Nipe hata kodi ya miezi 6 basi at least.
Sijakataa kukupa. Nimekuambia kwa sasa hivi hapa nilipo mimi na wewe na shilingi 50,000. Alafu kumbuka umenishtukiza baby.
Wewe njoo baadaye upitie hiyo hela. Mimi siwezi kunyima, si unanijua jamani.
Siku ule jamaa wako uliniambia umempa pikipiki ya mkataba, sijui ya kuletea hesabu sijui nini.
Ndio.
Unaonaje ile pikipiki ungenipa mimi?
Yaani unaendesha wewe?
Ndio.
Ah, baby utakuwa malaya, mimi sitaki.
Basi sawa.
Muda umeenda, naona muda umenitupa.
Nawaza Mungu angepanga mchana kutwa usiku jua na mwezi, yani kama angepanga tuongeze. Ah. Ile nyimbo inaimbaje tena hapo mbele? Mistari mingine. Ah, tunapendana, tunapendana. Alimba Voice hiyo.
Ni kiss kwanza.
Ha? Leo umenipa hela, ila mi ningependa kama ungenipa nyavu ili niweze kuvua samaki wangu mwenyewe.
Yeah. Yule wa pikipiki mwingine yule nishampokonya, nimempa sasa hivi mwingine na wasiwasi hivi. Na yeye namuona kama vile simuelewelewi. Kwa hiyo siku naweza nikampokonya nikakuletea. Hata kama sikuzingua. Imagine mimi ndo nimeamua wewe mpenzi wangu una chombo. Kweli?
Kweli? Basi sawa, ningoja nimsubiri mwenye nyumba. Sawa.
Hivi nguo zangu niliweka?
Zile pale kwenye dressing table.
Okay, kaniletee basi. Hivi.
Vipi, ushavaa?
Ndiyo, nishamaliza.
Oh.
Mm.
Tulale tunaona usiku ushaingia sasa hivi.
Mm.
Wewe lala kwa huko, mimi ngoja nilale kwa hapa chini. Maana tukilala huko yatakuwa mambo mengine hapo. Tutashindwa kujizuia bana.
Alafu uliniambia una ndugu zako unaishi nao wako wapi?
Wameenda kwa mama zao huko, wengine wameenda chuo. Tulale tu bora. Sitaongea kesho tajiri.
Hivi unalalaje bila kusali?
Hmm?
Unalalaje bila kusali? Hujui usiku mrefu.
Ah, sawa tusali basi.
Haya, amka tusali. Amin.
Amina. Yaani wewe upo kama mama yangu. We, mama yangu naye ananiambiaga mambo kama hayo. Nakwambia yani haipiti siku umepiga naye story. Hajakwambia vitu kama hivyo. We. Hey, hatari. Hivi unaambia umetoka mtaa gani vile?
Nimetoka huko Nenda Road.
Ah, ndo unaitwa nani vile? Nimeshasahau na jina lako rafiki yangu.
Naitwa Mwami.
Sawa bana, karibu mimi ndo napokaa hapa. Yaani kiasi gani nimezaliwa kwenye dini, imekuja moyo tu ili nikusaidie rafiki yangu, sikujui unijui, basi tu yani.
Asante. Asante na Mungu atakusaidia.
Ah, amina bana, ila kuna joto leo. Au unalionaje mwenzangu?
Na mimi ninaona pia kuna jua.
Kibonge kibonge. Ngoja mimi nilale bwana, kesho bana tuongee.
Haya, usiku mwema.
Aya, good night wazungu wanasema nyie.
Chakula.
Asante sana bana. Kama utakosa wali maharage au pilau.
Hata nimekupikia tu vimtoli na nyama basi.
Sasa utakupiga baadaye. Ngoja kwanza nizugezuge sasa hivi hapa. Kama saa 7 7 hivi afu ndo nile.
Haya sawa.
Kuja badilisha nguo yani.
Si sina kubadilisha, hii yenyewe tu ulinifanyia kama msaada.
Jamani.
Ya nini sasa hii?
Hiyo utaenda kununua nguo zingine sasa ili ubadilishe.
Asante.
Usijali kama nimeamua kukusaidia kwa hivyo vitu vidogo.
Haya, asante.
Hamna shida. Bana.
Kwa hiyo hela zangu hutaki kunipa na kazi ya kuonga tu, si ndio?
Bosi bwana.
Bosi vipi bana, unajua unazingua dogo.
Sasa mimi nazingua nini bosi?
Yaani hela yangu hutaki kunipa na kazi tu ya kuonga wanawake. Hivi una akili wewe?
Lakini hela yako si nimeshakupa hesabu nimekuletea bosi.
Hata kama kwa nini unaonga wanawake?
Sasa tunagombana kisa nini? Au kwa sababu sijakuruhusu uje nyumbani kwangu?
Hamna bana.
Mbona unakuwa hivyo bosi?
Hamna, kausha nilikuwa na kuzingua tu.
Utani mwingine sio bana bosi. Bosi bana.
Nisikilize bana wewe. Mimi leo sina hela. Naomba unipeleke hapo Maisha Plus.
Bosi sinajua lakini mafuta yamepanda bei.
Ah, wewe twende bana, acha mambo yako, twende.
Bosi kwenye hesabu tusije tukasumbuana baadaye.
Ah, twende. Twende.
Mimi nakupeleka lakini baadaye kwenye hesabu tusije tukasumbuana bosi.
Acha kuzingua bana, twende.
Bosi lakini kwenye hesabu tusije tukasumbuana baadaye.
Wewe nini bana?
Ah, ni mabosi bana sometimes mnazingua. Yenye mafuta yenyewe yamepanda bei bana, afu mnakuwa mnatusumbua tukijiweni muda wote bana.
Twende bana. Twende. Ah, alafu hii ni sport ya nani? Au ndio demu wako akuletea?
Hicho chakula changu nisogezee hivi baadaye mimi nitakikuta.
Eh, sasa kumtuma mdogo wangu.
Basi nisogezee tuondoke basi. Ah. Mtu mwenyewe unataka stafu, baadaye hesabu, afu tena unakuwa unanisumbua sumbua kijiweni tunapata patana kama mkia ng'ombe rafiki yangu. Baadaye kwenye hesabu mimi usinisumbue.
Wewe kijana wewe. Nakuona tu unapendeza mwenyewe. Sina kudai. Safari ya wapi na unadaiwa?
Kwa hiyo wewe mtu amepiga mtumba wake kidogo tu, perfume safi, unamwona kapendeza. Huo umaskini huo.
Sawa. Sikatai. Hela.
Umenitia nini sasa?
Wewe sina kudai hela ya kufanya usafi juzi na jana.
Yaani kumbe kuniita kote umeanza kuzunguka, umepita Majaribio, si umepita Chinangali, umepita Sokoine, umeingia huku Bairodi, kumbe shida ni shilingi 1000 tu.
Sasa 1000 unaona ndogo hiyo kaka. Mtume. Unanitupia hela?
Hem, sikia nikwambie kitu. Juzi nilikuwa nakusikia unaongea ongea na simu. Oh, sijui la pedi, sijui nini. Hiyo 20,000 utaenda kununua pakiti 5 sijui 6 kabisa hapo zinafika. Alafu hiyo 4000 hiyo buku lako toa, hiyo 3000 utaenda kununua mahitaji yako.
Ah. Mimi kwa na shida na 1000 tu hapo.
Hatudaiana.
Mimi nataka tu 1000 tu hapo. Hizo zingine hizo naweza nikafagia tu na uchafu huko, nikaenda kuchoma taka. Hebu acha masiara na hela wewe. Sina sasa ulijifanya kutupa au?
Maskini, tulijifanya kuziziwa hivi. Nitaka nishangae kwa shida ulizojaa nazo wewe, uache shilingi hiyo 22,000 sio 25,000 hii. Fanya usafi hapa.
Shajipatia rejesho hapa. Vikoba kwa mstari, chipsi, kuku, soda, hey. Mie nishajipatia misimbazi yangu hapa. Nilikuwa nawaza mikoba huko, vikoba nadaiwa mtoto wa watu, marejesho kausha damu.
Za asubuhi.
Za asubuhi na wakati tumelala wote.
Sasa kwani kuna ubaya nikikujulia hali asubuhi?
Hakuna ubaya. Ila mimi nimeona unanisalimia na mtu tumelala wote eh. Hakuna ubaya.
Ah, sawa, mimi naenda kazini.
Haya sawa.
Baadaye.
Haya poa.
Yaani matoto ya hii nyumba. Unatafuta wanaume? Sasa ulichokuwa unasikiliza hapa nini? Hem, toka hapa nisije kukuchapa makofi sasa hivi. Umbea tu una lolote. Limekushuka shuu. Ah, mimi naenda kazini.
Haya sawa.
Kwa hiyo mtu asifunge mlango sasa. Watu sasa tusifunge milango yetu sasa tukiibiwa.
Huo mlango upo kwenye makalio yangu au? Sikuelewi. Yaani nakuonaona tu, yaani sikuelewi. Unazingua.
Sasa mimi nazingua nini? Nimekwambia hivi, nilikuwa napita, nafunga mlango. Wewe umepita. Mimi nilipopapasa hivi nikajua mlango, ila shemeji unacho
Ninacho kinini?
hicho hicho alichokupa Mungu. Oya, umbao utalipia huo.
Eti nitalipia.
Huo mbao utaulipa kwenye zamu lako la usafi. Yaani ukifagia unakutana na kinyesi. Ukiingia sijui ndani, ukitoka umefagia kidogo unakutana na kinyesi.
Tena
Nimekuona kwa muda mrefu pale. Nimekuona unapurukushani purukushani. Vipi, unatafuta nini?
wewe inakuhusu nini?
Kama hujadondosha pesa, basi wewe umedondosha simu wewe.
Wewe mchawi nini? Alafu usinifuatilie mimi. Sawa eh? Ukome kunifuatilia.
Mimi naleta shobo kwako wewe.
Kaona.
Kwa shepu gani? Kwa sura ipi? Eh? Niache kufuatilia kwa kina Beyonce, eh? Kwa kina Cardi B, kwa kina Rihanna. Nije nianze kutembea na wewe? Hata majirani wakiniona si watashangaa. Sikia nikwambie kitu. Mimi ninavyokufuatilia usijione kama wewe ni una thamani kubwa. Una lolote, nimeamua tu nikae nijistiri nikustiri tu. Wewe unadhani wewe saizi hapa ukipata ujauzito hapa unadhani utakuwa na kaka sura? Utafubaa wewe, umri unaenda huo.
Eh? Nimekwambia usinizoee. Sijui akina Rihanna, sijui Beyonce, mbona uko nao? Eti Rihanna, Beyonce, mbona uko nao? Ushai kuwaona wewe kama sio kwenye TV tu.
Oya bro, amekabwa huyo. Wewe si nishakukataza kupita kwenye njia? Eh? Kila siku nakwambia usipite kwenye njia, badilisha njia. Oya, wamemkaba wamempola hela, mtajua mtamalizanaje nyinyi wenyewe. Mtanikuta nyumbani mimi.
Mbona uko uchi uchi vipi? Vipi? Wewe unanipa mimi, unajua mimi unaniushia simu ngapi mwanetu? Wewe unanijua mimi wewe? Oa. Mcheza hivi. Malaya tu.
Kwa umeamua kulipiza ubaya kwa ubaya, si ndio? Kwa sababu mimi jambo nililokufanyia ya tayari alishapita. Nilikuomba samani nikakwambia kwamba yule alikuwa ni mpita njia. Kwa hiyo umeamua sasa unizalilishe, si ndio? Sogea. Sogea. Kwa hiyo umeamua unizalilishe.
Mume wangu yule ni fundi bomba tu.
Sikia sasa. Kwa hiyo umeamua nivue mimi nguo, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi naye hatuwezi kumalizana hapa. Yaani hapa nahisi kama vile kutoa roho yako. Yaani nahisi kama kuikamata alafu ni changanya mbalika nyumbani.
Mume wangu nisamehe.
Changanya mbalika nyumbani.
Jirani, hem nisubiri kwanza hapo samani.
Njoo. Sogea hapa, unakimbia kimbia nini? Wakikubaka je?
Jirani vipi tena? Eh? Vipi tena mnakimbizana kimbizana kama kuku? Jogoo temba, vipi jirani? Mnazalilishana kama hivi? Eh? Kweli unamwacha shemeji anatembea kama hivi? Yaani jirani nimekushusha kweli vyeo. Wewe wa kukimbizana mapenzi gani hayo jamani? Mnaleta utoto barabarani, mnadhalilishana bana. Haya, endeleeni na mapenzi yenu. Mnaleta mapenzi ya India huko, Singapore. Haya, endeleeni na mahaba yenu.
Umeona sasa tunavyodhalilika? Kwa sababu ya ujinga wako mmoja tu. Haya, changanya mbaliga zako nyumbani. Mshenzi wewe.